Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya tarehe 17 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021, napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Leo Agasti 17, mezani hapa tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba wakuu SADC kujadili viwanda na biashara. Kwa hiyo Rais Samia kushiriki, wampongeza rais mteule Zambia. Okay, kwa wakuu SADC kujadili viwanda na biashara. Mradi wa bilioni 985 elimu ya juu kukuza uchumi. Huo ni mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi unaogharimu dola za Marekani milioni 425 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 985. Kwa hiyo unatarajiwa kuanza mwaka huu wa fedha. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti lako hili hili la Habari Leo. Mradi wa bilioni 985 elimu ya juu kukuza uchumi. Anasema kwamba Majaliwa anusa ufisadi Temeke. Kassim Majaliwa anusa ufisadi Temeke, pia aagiza wahusika wasakwe na washtakiwe. Pia agiza wahusika wasakwe na washtakiwe. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Wanafunzi wengine 4105 wachaguliwa kidato cha 5. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutujuza kwamba Barcelona yashinda bila Messi. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 22. Simba yataja sababu kuuzwa kwa Chama. Simba Sports Club yataja sababu kuuzwa kwa huyo striker wao Francis midfielder Chota Chama. Okay, hapa anasema NMB Marathon yaja kuchangia bilioni 1. Okay, tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe siku hii ya leo ya Jumanne katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia awasili Malawi kuhudhuria mkutano wa wakuu wa SADC. Okay, pia PM acharuka aipa TAKUKURU siku 14 kuwafikisha mahakamani wabadhirifu. PM yo acharuka aipa TAKUKURU siku 4 kuwafikisha mahakamani wabadhirifu. Hilo gazeti la Nipashe linaendelea kutujuza hivyo katika kurasa zake za mbele. Wafuasi wa Chadema ambalo ni eneo la kanisa wadai walikwenda kwenye misa kumwombea Mbowe. Wafuasi wa Chadema ambalo ni eneo la kanisa wadai walikwenda misani kumwombea Mbowe. Taarifa hiyo pia utaipata zaidi katika ukurasa wa pili. Naam. Hapa nasema wengine 4105 wachaguliwa kidato cha 5. Hapa nasema Sabaya nilinusurika kuuawa mara mbili. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huyu Sabaya katika kujitetea mbele ya mahakama kuu. Okay, gazeti la Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani huko linaanza kutujuza kwamba magoli Simba hii ya nusa fainali Kafu. Magoli Simba hii ya nusa fainali Kafu. Atamba imejaa mafundi huku nafasi ya Chama wakileta nani. Ukizama ndani katika upande wa michezo na burudani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Wana Jangwani wanasemaje? Yanga kuwasomea wa Nigeria Morocco. Yanga kuwasomea wa Nigeria huko Morocco ambako wameenda kupiga kambi ya kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba wawekezaji wa bwana wabanwa ranchi ya Usangu. Wawekezaji wabanwa ranchi ya Usangu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 9. Majira, gazeti huru la kila siku, liendelea kutujuza kwamba mpinzani amshinda Rais Lungu Zambia.
Ni baada ya kusota kwa awamu 5 akiwania nafasi hiyo. Nguvu ya vijana wanaokabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ajira wamuingiza madarakani. Wakuu wa idara Korogwe wakalia kuti kavu. Wakuu wa idara Korogwe wakalia kuti kavu. Wabunge wasiochanja waondolewa wasiwasi. Wabunge wasiochanja waondolewa wasiwasi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba kwenye habari zaidi, Afande Sele amtabiria ushindi Twaha Kiduku. Okay, huyo ni Afande Sele amtabiria ushindi Twaha Kiduku. Hao ni wana masumbwi wa Tanzania wakiwepo akina Dullah Mbabe. Taarifa hiyo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 23. Hapa inasema kwamba NMB Marathon 2021 yazinduliwa, mapato kutibu wagonjwa wa fistula. Okay, napendeza. Magoli afunguka usajili wa chama RSB Berkane. Kwa hiyo dua lake la Jose huyo vyaendelea kuwasili, watamba Simba hii ni bora zaidi ya zilizopita. Okay, napendeza. Tanzania kuanza na Zimbabwe COSAFA. Okay, Tanzania kuanza na Zimbabwe COSAFA. Okay, gazeti la Mwananchi mezani kabisa siku ya leo, siku ya Jumanne, ikiwa tarehe ni 17 mwezi wa 8 mwaka ni 2021, inasema kwamba uchaguzi Zambia waacha funzo kwa wapinzani Afrika. Uchaguzi Zambia waacha funzo kwa wapinzani Zanzibar. Mwananchi kurasa za mbele bado linaendelea kwa kutujuza kwamba Lukuvi kutafuna mfupa uliowashinda watangulizi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Huyu bwana Lukuvi. Gwajima naye awavaa wanaomshukia. Gwajima awavaa wanaomshukia, ahoji sababu za kumsema vibaya, vita dhidi ya vifo 19, aeleza sababu za kujifukiza, akumbushia ya Magufuli, asisitiza hakuna mtu wa kushindana na sayansi. Kwa hiyo Gwajima awavaa wanaomshukia. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Sabaya aibua madai mapya mahakamani, alitaja wananchi ilivyowezesha mashahidi kumtambua, aeleza jinsi alivyokwepa kifo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutujuza kwamba Twiga Stars Zimbabwe kundi moja COSAFA. Twiga Stars na Zimbabwe ni kundi moja huko COSAFA. Wageni 11 walioacha hadithi ligi kuu bara. Wageni 11 walioacha hadithi ligi kuu bara. Hata hivyo pia utaipata katika ukurasa wa 21. Okay, mezani hapa tuna gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Hii gazeti lako la Mwanaspoti kurasa zake za mbele hapa linaendelea kama tunavyoona katika habari picha, linaanza kutujuza kwamba live kutoka Morocco. Hiyo ni live kutoka Morocco. Yanga tu testi huku huku, Yanga tu testi huku huku. Kwa hiyo wabadili kambi faster, D Juma ataka jezi special. Aha, okay. Napendeza. Vita ya namba ya anza Dar es Salaam Young African, tukiona manguli mapro kutoka katika pande mbalimbali na nchi za majirani wakiwa wameshatua katika klabu hizi zote mbili. Kwa hiyo vikosi vyote vimeweza kujimwamba fai kuwa vipo gado. Simba nayo wanakwisha, nyie acheni. Okay, Msimbazi yachafuka noti balaa. Okay, naam, katika UEFA leo Jumanne ni Monaco vs Shakhtar ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Stade Luz. Okay, na Mwanaspoti katakia michezo na burudani kurasa zake za nyuma hapa inaanza kwa kutujuza kwamba upande wa michezo Pesa si kila kitu, ya pauni 900 milioni ya gongwa kiulaini. Okay, naam, ko tunaangalia hapo hizi klabu tetezi za mastaa majuu, huyo ni Man City. Okay, naam. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Ruvuma yazalisha zaidi ziada ya mahindi tani milioni 3 na 260 na 264 na 907. Majaliwa abaini madudu miradi ya DMDP. Huyo Majaliwa, Kassim Majaliwa abaini madudu miradi ya DMDP. Pia barabara za kilomita 5 manispaa ya Temeke zajengwa kwa shilingi bilioni 18.9. Aagiza waliohusika ambao tayari wamesimamishwa kazi wafikishwe mahakamani. Pia waliohusika mkopo wa bilioni 19 za kulipa fidia za maeneo ya miradi wahojiwe na kufikishwa mahakamani. Apiga stopu ujenzi wa kituo cha mabasi Buza hadi serikali itakapojiridhisha. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Rais Samia ashiriki mkutano wa SADC Malawi. Ni mkutano wa 45 wa wakuu wa nchi 16 zinazounda jumuiya hiyo SADC. Napendeza. Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema Simba Sports Club yadhibitishwa rasmi kuondoka chama na huyo Jose Konde Boy Miquissone. Okay, Azam Football Club nao yatambulisha Jonas Tiboroha. Jonas Tiboroha. Okay, naam. Hayo ndiyo magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, ndugu mpenzi mtangazaji, mtazamaji wa Ngosha TV. Basi usiache kunifuatilia kila siku asubuhi na mapema mubashara, na kuwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti, kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi nakutakia Jumanne njema iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.